Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Yesu, mtazamaji wangu popote pale ulipo. Naitwa mtumishi wa Mungu Injinia Mwalukila. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika mtandao huu kujifunza na kuelewa mambo mbalimbali yatokayo juu mbinguni ambayo Mungu amenipatia neema ya kufundisha na kukuletea wewe unayenitazama kwa njia hii ya mtandao, ili nawe upate kufanikiwa na umwone Mungu kwenye maisha yako. Mungu amekuumba kwa mfano wake, wewe ni mtu wa thamani na Mungu anahitaji pia uweze kuishi katika baraka zake, uwe mshindi pia katika kila vita inayoinuka mbele yako. Leo nataka nikufundishe jambo linalohusiana na uwezo wa Mungu juu yako au imani yenye majibu. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema namna hiyo kuwa ni imani yenye majibu, imani iliyobeba majibu. Yesu, maandiko yanasema pasipo imani hapafai kitu, pasipo imani hakuna kitu chochote. Hiyo ndio lugha rahisi tunaweza kutumia kwamba pasipo imani hapana kitu chochote. Na Yesu anasema imani bila matendo imekufa. Na huu usemi wanao watu wengi huwa wanausema imani bila matendo imekufa. Lakini leo nataka kufundisha kitu kimoja cha kuidhihirisha imani iliyoko ndani yako. Sikia nikwambie, ili uonekane wewe ni mtu wa imani fulani, lazima matendo yako yakutambulishe ili imani hiyo ijulikane. Imani sio kusema, imani sio kujisema kwamba mimi ni wa imani fulani, mimi nina imani fulani. Matendo ndiyo yatakayodhihirisha imani iliyo ndani yako. Kumbe basi, mtu anayekosa matendo ya imani aliyonayo, huyo hana imani wala hana hiyo imani. Kama unajifariji ya kwamba mimi ni mtu wa imani fulani na hauna matendo ya hiyo imani, basi ujue wewe hiyo imani hauna. Kama una imani ya utajiri na ukasema mimi ni tajiri, unajua watu wengi hasa watu waliookoka huwa wanatamka vitu. Yes, imani inaumba. Unapotamka maneno yanaumba, ni kweli, yanatengeneza imani. Ndio maana Biblia inasema katika Waebrania, imani chanzo chake ni kusikia. Maneno yanapotamkwa huwa yanaenda kutengeneza kitu kinaitwa imani, na ile imani inaenda inakileta kitu halisi. So imani kazi yake ni kufanya practice au practical, kukifanya kitu kiwe halisi kwa vitendo. Imani ndiyo inayodhihirisha matendo. Pasipo imani hapafai kitu. Kwa ili imani yako idhihirishwe, udhihirike wewe una imani fulani, lazima matendo ya hiyo imani yaonekane, ya kutambulisha. Imani huwa inatambulishwa na matendo yanayoambatana na mtu. Ili tujue wewe umefanikiwa, lazima matendo ya mafanikio yaambatane na wewe na tutambue kuwa umefanikiwa. Ili tutambue wewe ni mtu wa namna gani, lazima matendo ya kile kitu ambacho unachokisema yaambatane nacho, ndipo imani idhihirike kuwa wewe ni mtu wa namna fulani. Lazima ujue, unaposema tu bado hujakuwa kwenye imani. Watu wanapima imani kwa matamko, kwamba mimi na imani, nakiri hivi, natangaza hivi kwa sababu nina imani hii. Sikia nikwambie, hiyo sio imani. Na watu wengi wamepotoshwa kwenye hiyo kitu. Hiyo sio imani. Unapoanza kutamka, jua ndio unapoitengeneza imani. Imani inatengenezwa kwa kutamka. Halafu sasa, baada ya kutamka, imani hiyo inatakiwa idhihirike. Kunapokuwa na udhihirisho wa hilo jambo lililotamkwa ndipo imani inapodhihirika. Pasipo udhihirisho wa hilo jambo, jua ya kwamba imani bado haijadhihirishwa. Maana kwa lugha rahisi, haipo. Haipo hiyo imani ambayo unasema una imani. So watu wengi wao wanasema wana imani ya kitu fulani, na anasema nina imani, nina imani kabisa. Sikia nikwambie leo, hauna imani. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu anafundisha, kukawa na kusanyiko la watu wengi. Watu wengi wamejaa, wamekusanyika, wanasikiliza mafundisho ya Yesu. Lakini wakatokea watu waliobeba mtu asiyejiweza. Wakatokea wale watu, walipofika wakaona watu wamejaa mpaka mlangoni, wala hakuna nafasi ya kupita. Yesu anaendelea kufundisha, na wao wanataka kumfikia Yesu aweze kumponya aliyelala katika godoro au mgonjwa wao. Kwa sababu walikuwa na imani, wakasema tunang'oa hii paa, halafu tunamteremsha huyu mgonjwa na kamba pale mahali Yesu alipo. Wakatumia yale maneno kukamilisha imani walioibeba, kuhakikisha kwamba mgonjwa huu anapona. Wakafumua lile paa, kisha wakamteremsha yule mgonjwa mpaka kwa Yesu. Akashuka miguuni pa Yesu, Yesu akiendelea kufundisha. Nini Yesu alichokitamka pale? Kama unajifunza na kuelewa maneno Yesu aliyotamka, kasema sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Oh, haleluya. Sijawahi kuona imani kama hii. Hebu imagine, hebu angalia, watu maelfu wapo katika ukumbi. Maana yake ilikuwa nini? Wote wale hawakuwa na imani, kwa sababu hawajawahi wala hawakufanya tukio la kuidhihirisha imani walionayo, kuitambulisha imani walioibeba. Wapo kwenye kusanyiko sawa, wamekwenda wanasikia maneno ya Yesu, lakini hawana imani. Leo ni watu wangapi wanaenda makanisani na hawana imani? Wanakwenda, ndio unakwenda kanisani, lakini huna imani. Kwa sababu ungekuwa na imani, matendo ya ile imani uliyoibeba yangedhihirishwa. Kama hakuna kitu chochote kinatokea juu ya maisha yako na unaenda kanisani, unaenda labda msikitini, wewe huna imani. Unasema mimi na imani ya Kiislamu, huna imani. Unasema mimi na imani ya Kristo, huna imani. Unasema mimi na imani sio ya vitu gani vitu gani, huna imani. Kama hakuna udhihirisho wa kile ulichokibeba ama unachokitamka, imani hauna. Imani hupimwa kwa matendo. Kama hakuna tendo, hakuna tukio, basi hakuna imani. Yesu akasema sijawahi ona imani kama hii katika Israeli. Na kulikuwa na maelfu ya watu wapo katika lango wanasikiliza mawaidha ya Yesu akifundisha, lakini hajawahi kuona imani yao, na hakuna muujiza wowote Yesu aliufanya pale isipokuwa ni wa yule aliyebebwa na wenye imani. Na kwa sababu hiyo walidhihirisha imani yao kwa kutoboa lile paa na kumteremsha kwa kamba yule mgonjwa, bila kujali hatari itakayoweza kutokea aidha kwa yule mgonjwa au kwa kukatisha mafundisho ya Yesu ambayo ni mheshimiwa mkubwa katika lile kusanyiko. Lakini alidhihirisha imani. Wale watu walidhihirisha imani yao kwa Yesu, na Yesu akaitambua imani yao. Lakini wale maelfu wote walijaa pale, imani zao hazikuonekana, wala ndani mwao hakuonekana, hapakuonekana kama pana imani. Ndani mwao hapakuonekana kama pana imani. Sasa unayenitazama, je, una udhihirisho wa imani ulionayo ambayo unaita wewe imani na wakati si imani? Kama unasema sio imani, kusema sio imani. Leo nakuhamisha hapo kabisa kibiblia, kusema sio imani. Unaposema unatangaza ili imani itokee. Kusema ni kutangaza, Lakini kusema si imani. So watu wengi wako makanisani wanasema, ama kwa kuomba ama kwa kufanya nini, wanasema ama wanajitamkia mambo fulani. Sikiliza, na wanasema mimi na imani ndio maana natamka hivi. Sikiliza, hiyo siyo imani. Imani ni matokeo ya jambo. Kunapokuwa na matokeo, hiyo ndiyo kipimo cha imani. Hapo ndipo imani inadhihirishwa, hapo ndipo imani inatokea. Kama hakuna udhihirisho wa kitu, wewe hauna imani bado, hauna imani. Ili imani yako itambulike kwa Mungu na wanadamu, ni lazima tukio lionekane lenye kuidhihirisha